Mkubwa, turudi kidogo kwenye muziki pia tuzungumze, tukiwa tunazungumzia masuala ya kutoa msaada pia kama hivyo. Na nukuu maneno ya Farid Kubanda pia alishawahi kuzungumza kwenye moja kati ya ngoma ambayo alishirikishwa na Witness Zero. Akasema, akakutaja wewe, akasema asante Joseph Haule kwa kunirudisha njiani na vitu vingine.
Yeah.
Ni kitu ambacho kinaonekana ni kama kilikuwa kiserious sana kwa Farid Kubanda kuhusiana na muziki wake, au ni kitu gani ambacho alikuja kwako akakueleza alafu wewe ukamrudisha tena njiani na akakushukuru kupitia ile ngoma?
Yeah. Mimi unajua mamangu, marehemu mamangu alifariki mwaka 2013. Alikuwa anafanya kazi benki ya Posta, Posta na simu. Kwa alihamishiwa kikazi Mwanza. Mimi nikakutana na Faridi Mwanza, Faridi akiwa mdogo kabisa.
Yeah.
Kwa Faridi tulikuwa tunacheza naye kikapu, mimi nilikuwa nacheza basketball sana zamani. Mzee usinione hivi, nilikuwa na danki mzee, yani nilikuwa niko vizuri sana.
Piga danki.
Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na Faridi, na wakati ule mwanzoni mwa miaka 90 ile ndo wakati ule hip hop, yani nikamkuta Faridi ambaye tulikutana naye miaka ya 90 bado anachana, lakini hajatoka, hajapata tobo. Kwa alikuwa amekata tamaa ya kufanya mziki, akawa na daftari lake la rhymes anataka kulichana, aachane na mziki, afanye mambo ya shule, aendelee vitu vingine. Faridi ni bright sana na hata darasani alikuwa anafanya vizuri. Kwa akataka kulichana ile daftari, nikamwambia bwana, mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe mzee, na leo mpaka sasa hivi nakuja kujaza CCM Kirumba, manake wewe hapa hatua zako ni chache za kutoka hapo ulipo mpaka kwenye mafanikio. Kwa nikampa nguvu ya kurudia rhymes baada ya kuniona mimi nimeweza kutoboa. Tulikuwa tunafanya wote, tunatembea wote kwa miguu, tunaenda wote studio, lakini mimi nikaja kutoboa kabla yake. Kwa hiyo ikamrudisha njiani na kuweza kufanya tena mziki, na baadaye kweli akaja kutoa fidq.com, ikaja ikamuonesha njia na akatoboa baadaye, naye akaja kuwa star na sasa hivi ni mkongwe. Kwa hiyo namshukuru watu kama hao wanaweza kuwa na fadhila ya kukumbuka wapi walipotoka. Mimi nimewasaidia watu wengi sana, lakini wengi hawa mention, na hiyo ni kazi yao wenyewe kusema, lakini sio mimi nisije kwenye media kusema hiyo sio aiba yangu. Kwa hiyo na watu wachache kama kina Faridi ambao wana declare kwamba Bwana Joseph Haule alinirudisha njiani kwa sababu nilimsaidia kweli kwenye njia yake moja ama nyingine, kwenye njia ya kuja.
Kwa unaenda kama mkongwe fulani alowasaidia wakongwe.
Ya, ni mkongwe fulani ambaye nilisaidia Kongo, na hiyo nadhani ndio ilimpa hata nguvu Faridi, naye kawasaidia wasanii wengi sana huko nyuma. Ilikuja Fid Q nini ile ambaye alikuwa anafanya cyphers, alikuwa anafanya
Cypher zile anafanya zile cypher pia sasa hivi.
Freestyle Friday fulani, yeah.
Freestyle Friday na vitu vingine kama hivyo.
Hapa hapa East Africa, yeah.
Yeah.
Bana, bila kutumia nguvu za kimieusho, sijui mambo ya mazingaombwe, mambo ya tawi ile nini. Lakini sasa hivi upepo umechange kwa sababu mashabiki ndo wanaona nguvu za tawi ile kwa wasanii ambao wamepambana, watu wameaswa. Akishaonyesha tu kwamba bana mimi nimefanikiwa. Jamaa Freemason, jamaa atakuwa ametoka fala wenzie. Kwa kipindi kile ilikuwa wakati unaandika hii line ilikuwa ni wasanii nao wanakimbilia sana au wanaamini kwamba ukipita kwenye tawi ile ndo labda utaonekana wewe ni noma.
Haya masuala ya tawile mzee yalianza zamani, kwa hata wasanii wa enzi zetu pia wengine walikuwa wanashiriki haya mambo ya ulogaji na vitu vingine kama hivyo. Na mimi ndo maana nikawa nawaambia watu kwamba usitegemee tawile ili utoe katika fani, lakini wasanii wengi wa kipindi hiki naona tawile imekuwa kama ndo maisha yao ya kila siku na vitu vingine kama hivyo.
Kwenye fani.
Ya, kwa sababu baadaye pia Freemason ilikuja baada ya sisi kuwa tumeshatoka na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mstari ambao niliuweka kwa sababu ya kuwaasa watu kwamba wafanye jitihada zao binafsi na wakimtegemea Mungu anaweza katoboa na vitu vingine kama hivyo.
Kwa sasa hivi ni kwamba wasanii wao ndo wanatuonyesha njia ya tawi ile hadharani, ndio maana mashabiki nao inakuwa rahisi kuona kwamba hii itakuwa hivi.
Unajua mashabiki wetu wanafuata sana upepo mzee, wakiona kwamba kuna vitu vinaendelea na wasanii sasa hivi wanakuwa Wanaweza kuwa shape mashabiki wao. Yaani mashabiki wanafanya kitu ambacho wasanii wanafanya. Zamani ilikuwa sisi tunafanya vitu ambavyo mashabiki wanafanya, imekuwa vice versa. Sasa hivi msanii anaweza akawacheza na mashabiki akawapeleka anavyotaka yeye. Na ndio maana umeona hata amapiano imeweza kuwafanya mashabiki watoke kwenye Bongo Flava wahamie kwenye amapiano.
Wahamie piano.
Maanake ni wasanii wamewamuvu wa mashabiki kutoka kwenye uhalisia wao kwenda kwenye mziki wao.
Yeah.
Lakini zamani ilikuwa sisi tunafuata mashabiki wanacho.
Bongo Flava Honors, jukwaa ambalo Sugu alimbeba maono kile aliheshimishwa Lady Jaydee pale.
Yeah.
Ulikuwepo kama performance ya surprise. Mashabiki zako wengi walikuwepo na walifurahia kuona kile ambacho umekifanya.
Yeah.
Ili kutengenezea nini akilini mwako? Kuna plani zozote za kutengeneza maybe event yako ama kidogo bado afya haijakaa poa? Na ulijisikiaje kuona mashabiki vile wanakushangilia kwa kiasi kile?
Kiukweli nilimsurprise Lady Jaydee na dada yangu mpaka machozi alimtoka kwa furaha, kwa sababu hakutegemea kama mimi naweza kutokea. Lakini huwezi ukaamini nilimsurprise hata Sugu mwenyewe, kwa sababu najua mimi sasa hivi nakaa Masaki, Masaki na warehouse ni sehemu ya walking distance.
Sure.
Yes.
Kwa tulipanga na AY pamoja na mdogo wangu Simple X, wakanipitia pale mzee, tukaingia pale warehouse. Kwa hiyo jamaa kina Sugu walikuja kujua mimi niko pale baada ya kufika getini. Ndio AY akamwambia bwana niko na profesa, tukafunguliwa gate tukaingia ndani. Kwa hiyo ile hali ya mimi kutokea pale, mashabiki kiukweli kabisa chips zilikaangwa sana mzee.
Palilipuka.
Palilipuka sana na watu walikuwa na simu, watu walikuwa na rekodi, watu walikuwa wanafanyaje. Kwa kweli nilioneshwa, nilipata feeling ya kwamba Watanzania bado wananihitaji na ule upendo wao kwangu bado haujapungua, kwa sababu ilibadilisha mfumo kabisa na utaratibu mzima ulibadilika baada ya mimi kuonekana pale.
Yeah.
Kweli inaonyesha kwamba jamii bado inanihitaji na bado nina love kwa wananchi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa nilifurahi sana kuweza kushiriki kwenye siku ya muhimu sana ya dada yangu mkuu Lady Jaydee, ambaye tumefanya kazi nyingi za kuleta mapinduzi ya huu muziki na vitu vingine kama hivi. Kwa kushiriki kwangu ilikuwa ni lazima, ilikuwa hawezi kuwa anaheshimishwa dada, mimi nisiwezi kuwepo na vitu vingine kama hivyo. Na kwa ikiwa Zambia natakiwa Kongo, Dodoma huku watu wanataka, lakini sijioni kama bado niko strong sana kuweza
Bana.
Yeah.
kufanya show ya masaa mengi, kwa sababu ukialikwa nje ya nchi maanake una masaa mawili ya kusimama jukwaani
Kweli.
Kweli.
na vitu vingine kama hivyo.
Sawa.
Lakini pia Sugu ameniambia kwamba Bongo Flava Honors inanihitaji zaidi, kwa hiyo mwezi Januari tumepanga tunaweza tukaja, Mungu akinipa uhai na nguvu, naweza ikawa show yangu ya
Na kitu.
Ya kwanza.
Bongo ya kwanza ya Bongo Flava Honors. Yeah.
For sure.
Hivi barabara ambayo umefanikiwa kuichora ninyi hapo, hususan wewe kwenye muziki wa hip hop ambao mliipambania mpaka tunaona ninyi miongoni mwa wasanii wa hip hop ambapo hip hop ilianza kuwalipa tangu zamani, tofauti na sasa hivi kuna baadhi ya watu wanasema hip hop hivi namna gani vipi. Ile barabara mlioichora unahisi inafuatwa vile vile na unaiona wapi miaka kama mitatu mitano baadaye?
Watu wamedivert mzee, yani ile barabara tuliochonga sisi watu wanaenda njia nyingine kabisa.
Imepigwa roundabout.
Yeah, watu wamepiga roundabout. Sioni ile njia, sioni mwendelezo wa ile hip hop na yale matarajio yetu tulikuwa tunataka tuyafanye yawe. Umeona kama sasa hivi watu wengi wanafanya trap, wanafanya drills, wanafanya, yani hip hop imepoteza misingi yake. Zamani hip hop tulikuwa tunafanya ilikuwa ni ngoma zinazohusu jamii, na ndio maana zimeishi miaka mingi kwa sababu zinahusu maisha ya wananchi. Lakini sasa hivi watu wengi wanaongea hip hop ya kujisifu wenyewe, kuongelea mali zao na kuongelea vitu vingine. Ni tofauti na utaratibu ambao tulikuwa tumejitengenezea sisi na kuchonga barabara ya kuelezea matatizo mengi na mambo mengi ya kijamii. Ndio maana ngoma kama Ndio Mzee au Zali la Mentali au Nikusaidiaje au nini, ni maisha ambayo yalikuwa yanahusisha watu, kwa sababu tulikuwa tunaongea mambo yanayohusu wananchi.
Sana kwenu ambao mlitengeneza barabara pia.
Shows zikawa nyingi pia na ukatuletea kitu kama Promoter na Beep. AY tulipiga naye story kupitia Heshima Bongo Flava, akatuambia yeye anakumbuka fedha ya kwanza ambayo alilipwa kwenye shows ilikuwa ni 30,000 za Kitanzania.
Yeah.
Unakumbuka kwa upande wako kiasi gani ambacho ulilipwa, na utupe story pia ya ile ngoma Promoter na Beep, kwa sababu ni kama vile anakupa deal afu yeye mwenyewe pia akiwa hana mtonyo.
Mi fedha ya kwanza kulipwa nadhani ilikuwa milioni nani 50,000 sijui kitu kama hicho.
Yeah.
Na wakati huo 50,000 ilikuwa hela mzee, yani kwa sababu hata kurekodi kwenyewe pale kwa Master J ilikuwa tunarekodi kwa 50,000 nadhani, wakati huo tunafanya nilikuwa na Ad Blasters.
Yeah.
Na tulipata tour ya kwenda Mwanza, tukaenda Dodoma, nadhani ndo kundi la kwanza kwenda kufanya ziara kwenye mikoa na vitu vingine kama hivyo, ya kwamba tuliweza kusikika nchi nzima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa wakati ule ilikuwa hela nyingi mzee. Kwa hiyo
Yeah.
ilikuwa inaweza kutusaidia kujikimu na vitu vingine, kwa sababu gharama ya maisha ilikuwa iko chini kidogo na vitu vingine kama hivyo.
Si ndio?
Na story ya Promoter na Beep ilikujaje ile?
Promoter na Beep bwana, tulienda kanda ya Ziwa. Kwa hiyo promoter aliyetuita kule kumbe alikuwa hana uwezo wa kutumudu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anaweza kutuambia kwamba bwana, tutaenda sehemu nyingine kufanya show, kumbe yeye anategemea sisi ndo tumuingizie hela yeye ili yeye aweze kufanya maandalizi. Ya promoter Majalala ana suti chini ana ndala mzee.
Alibeti. Promoter alikuwa anabeti.
Promoter anabeti mzee. Kwa hiyo yani ilikuwa kwenye mazingira.
Kuna profesa sasa tunakuja kuiongelea hip hop kwa undani wake, mshikaji wangu. Yaani leo kazi ipo.
99.6 East Africa Radio, Dodoma. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Tunakukaribisha kuwa sehemu ya Mamalishe 2024 kwa kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi kupitia 0787633313. Mamalishe 2024, bila wewe hatutoboi.
Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Ikipepea live, hii ni East Africa Radio.
East Africa Radio.
Yeah.
Kwa nini mlimfanyia hivyo lakini mkubwa?
Unajua hii ngoma ilikuwa inaamsha sana. Alafu Somalia alikuwa mpole. Alikuwa mpole alafu alikuwa anaimba taratibu sana. Kwa hiyo na nadhani pia kwa sababu Majani wakati huo alikuwa mtemi na Somalia alikuwa mgeni, kwa hiyo alikuwa anamuogopa mzee. Kwa hiyo alikuwa anaimba kwa wasiwasi.
Da.
Kwa hiyo tukasikiliza baadaye tukaona bana vocal yake na alivyoimba, aliimba kitaratibu sana. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji mtu wa kuhype na vitu vingine kama hivyo. Naona Majani akampigia simu Ferooz, Ferooz akaja akaingiza, lakini hata Ferooz kwenye Daz Nundaz waliposikia hii ngoma, kwa sababu Majani alimpa beat na verses zangu, jamaa akamwambia bwana da, sasa humu utaingiaje mzee? Yani ngoma yenyewe ilikuwa yani kipindi hiko tulikuwa tunapiga sana boom bap, kwa hiyo hata ngoma ilikuwa iko tofauti kidogo. Kwa hiyo Ferooz akasema bwana da, hii deni la Professor J, kwa sababu wakati huo tayari nilikuwa nishafanya naye starehe. Kwa hiyo aliona da, lazima afanye ngoma yangu ili kulipa deni langu, sababu wakati huo mzee tulikuwa tunafanya nikupe nipe nikupe.
Nikupe.
Kwa hiyo mimi nishafanya starehe na nishampa umaarufu, nishampa mahela.
Zamu yake sasa na yeye.
Zamu yake naye lazima aingie humu ndani. Kwa hiyo Ferooz akajifungia akatengeneza hii chorus. Kwa hiyo ndio hiyo mwishoni ikawa history. Yeah.
Au kubahatika tena kufanya naye ngoma nyingine Sumari?
Sumali sikupata nafasi. Baadaye ndo akaja akawa mujahidina, sijui akawa mlokole wa Kiislamu.
Hataki kujihusisha na masuala kabisa.
Hata
Ulikuja kuwa proud kiasi gani baada ya kuja kuona kwamba alikuja baadaye naye kuachia Smash It ambayo ilisumbua kinoma lile ya kunaga?
hakunaga. Ya, kwa kweli unajua Sumali ni mdogo wangu, tulikuwa tumetoka wote Tanga. Sasa mimi nilipofanya kazi Tanga nilikutana na watu wengi, wasanii wengi walikuwa wanakuja ofisini wakati wanajua kwamba mimi ndo Nigga J, na mimi wakati huo tayari jina langu lishakuwa kubwa, nishatengeneza Mwaka 2001 albamu ya Machozi Jasho na Damu ishatoka. Kwa ndio mzee Mabongo Dar es Salaam tayari analia. Redioni walikuwa wanacheza sana hizi ngoma. Na ilikuwa inafika mpaka Tanga. Kwa hiyo nilikutana na wagosi wa kaya na wenyewe niliwatoa. Nilimtoa Mr. Ebo, Somalia alikuwa na Parklane na Marehemu Sipwa, Marehemu Complex pia alikuwa anatoka Tanga.
Yeah.
Kwa tulikuwa na wasanii wengi Dani Msimamo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo
Bwana Misosi pia baadaye.
na Bwana Misosi pia alikuwa ananifanyia backup wakati ule.
Yeah.
Ya, kwa hiyo wasanii wengi walikuwa wanatoka Tanga. Kwa hiyo nilifurahi baadaye kumuona Somalia anaweza kusimama mwenyewe na Parklane walikuja wakatoka na wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni faraja kwangu kuona kwamba kuna wasanii kutoka Tanga wanawakilisha, sio?
Si ndio?
Sawa, tuzungumzie muziki wa hip hop kwa sababu hii ndo saa yake. Nikukumbushe, utanisaisha vizuri kama nakosea. Miaka 80 masuala ya Yo Rap Bonanza ambao akina Taji pia alikuwa anahusika kwa ajili ya kusimamia muziki wa hip hop kwa ujumla. Ulishinda pia, ulishiriki mashindano haya ya Bonanza, Rap Bonanza nazungumzia, lakini pia ni kitu ambacho sasa hivi mwamko wa hivyo vitu kama havipo tena.
Yeah.
Ni miongoni kati ya vitu ambavyo vinasaidia kuendelea kudidimiza utamaduni wa hip hop.
Yeah, kwa sababu unajua hip hop ndio imezaa Bongo Flava. Na kina Tajiri Undi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanahusika sana na kuibeba hip hop, na mmoja kati ya watu walikuwa wanasaidia kucheza nyimbo redioni alikuwa Tajiri Undi na Mike Mwagama.
Yeah.
Yeah, na Yo Rap Bonanza alikuwa anasimamia Kim and the Boys.
Kama waratibu hao kuu.
Nakumbuka ndo waratibu.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka mimi nilishiriki mwaka 1995 nilikuwa na kundi langu la Hard Blasters na ndo tulikuwa mabingwa wakati ule. Kwa mimi na Hard Blasters ndio kundi ambalo lilikuja kushinda mashindano ya mwisho ya Yo Rap Bonanza ya mwaka 1995. Manake mwakani mwaka 2025 tutatimiza miaka 30 nadhani.
Da.
Yeah. Hiyo richi sijui.
Hapo mkubwa mimi hapo niko baada ya miaka 4 mbele ndo nakuja sasa.
Bana. Kwa hiyo mwaka 1995 ndio ilikuwa mashindano ya mwisho ya Yo Rap Bonanza. Na hayo ilitokana kwa sababu ya beef zilikuwa kubwa sana kati ya makundi ya hip hop. Kwa sababu mwaka 1994 mashindano yalifanyika pale ukumbi wa Impresso. Washindi walikuwa Kwanza Unit, wa pili tulikuwa Hard Blasters, na watatu walikuwa Dying Mob ambao ni Mr. Two alikuwa ameungana na Dying Mob, kwa sababu mashindano rules ilikuwa ziruhusu mtu solo, mtu mmoja mmoja kuweza kushiriki. Kwa hiyo Too Proud kwa sababu alikuwa anafanya kazi mwenyewe,
Au zile. Da.
kwa si tukiwa wa pili.
Yeye mkiwa wa pili. HBC.
Kwa hiyo Mr. Two alikasirika, ile redio akaivunja pale pale.
Taita bwana.
Na wakati huo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam marehemu Ditopile Mzuzuri. Kwa hiyo nakumbuka sana ya mashindano, na kwa kweli alikuwa na changamoto kwa sababu alikuwa analeta misuguano sana kati ya makundi, na kulikuwa na beef kubwa kati ya Kwanza Unit walioshinda, ambao Kwanza Unit walishinda kwa sababu ya jina lao tu, lakini ule ushindi ulikuwa wa Hard Blasters ndio.
Kwanza.
Kwa sababu ilikuwa kwanza ndo wakapewa ukwanza.
Kwa sababu Kwanza Unit ilikuwa ni muungano wa wasanii wote wa maarufu wa Dar es Salaam.
Oh.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi hata wenyewe kutambulika na kupewa nafasi zaidi, lakini Hard Blasters ndo kundi lilikuwa linachipukia. Hata Mr. Two alikuwa amepitia Hard Blasters akiwa ametoka Mbeya, alikuwa anakuja hapa town, anakaa Mbagala kule. Kwa wakati huo alikuwa anaweza kutembea kutoka Mbagala mpaka Posta kuja kushiriki haya mashindano. Si Hard Blasters tu walikuwa ni watoto wa Upanga. Kwa hiyo kutoka Upanga hadi kwenda Posta ilikuwa rahisi kidogo. Mimi Nigga J nilikuwa natokea Kimara.
na kina Kilabii. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka mzee Kimara tunatembea mpaka mjini Mshindi na vitu vingine kama hivyo.
Bana.
Alright, Hard Blasters nakumbuka kulikuwa kuna Fanani wa Uhakika.
Yeah.
Sasa hivi yuko busy na Sober House yake. Si ndivyo?
Yeah. Sisi tulianza kutengeneza biashara kwenye Chemsha Bongo, na hiyo ilikuwa mwaka 1999. Chemsha Bongo ndo ilikuja kufungua milango ya mziki huu wa Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hata watu wazima walikuwa wanaweza kutia hela zao kwenye kununua mziki, kwa sababu watu wengi wa mwanzo miaka ya mwanzo ya 90 tulikuwa tunaiga Umarekani mwingi sana, na tulikuwa tunaimba vitu vigumu, vitu ambavyo ilikuwa ili uwe hip hop lazima uwe mgumu mzee.
Yeah.
Dar es Salaam joto, lakini mzee unapiga koti kubwa na mabuti makubwa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa wengi tulikuwa ule ugumu ulikuwa umezidi, yani ili uwe hip hop ilikuwa inabidi ufanye ugumu mkubwa. Kwa hiyo Chemsha Bongo ilikuja kuonesha kwamba hip hop sio uhuni, na wazazi wakawa wanatumia nyimbo zetu kuweza kuwafundishia watoto wao kwamba bwana, mmeona, mmemsikia mwenzenu huyu alikuwa anategemea mali za wazazi, lakini baadaye wazazi wakafariki. Kwa hiyo yeye akaja kutumia vibaya zile mali na akafilisika, kwa hiyo akawa anajuta na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Chemsha Bongo ikawa ni ngoma ya mfano kwa wananchi na kwa wazee kuweza kuelimisha vijana na vitu vingine.
Alright. Kwa hiyo hivi kipi kilianza kati ya Nigga J na Professor J?
Yeah. Nigga J ndo ilianza kwa sababu wakati ule ndio maana nasema hip hop ilikuwa lazima uwe mgumu, kama wile alikuwa anajiita crazy. Nilikuwa na kilo 57 mzee.
Du.
Kwa hiyo nilikuwa yani nimepitiliza kuwa.
Si ndio.
Kwa hiyo ikabidi nirudishe shavu, na madaktari sasa hivi wameniambia inabidi nipungue tena.
So kwa sababu inaweza operation punguza shavu.
Sasa hivi inabidi operation punguza shavu. Sababu kutoka kilo 107 mzee, angalau nikifika kilo 90, kilo 87 nitakuwa vizuri zaidi.
Januari 24, 2022. Utakuwa unaifanyia kama kuienzi au utakuwa unaikumbuka kwa kipi kila siku?
Bana, hiyo siku ndo siku ambayo nili black out. Na ndo nilipokuja kugundua kwamba na matatizo ya figo, na matatizo ya figo ni sumu kuwa nyingi mwilini na kusababisha figo kufeli na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nilipokimbizwa hospitali ya Kitengule walikuta sumu inaitwa creatinine. Kwa hiyo walikuta za binadamu zinatakiwa ziwe mwisho 110, za kwangu zilikuwa 1600. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya sana mzee. Na nitoe wito kwa Watanzania kuwa na utaratibu wa kupima afya angalau mara moja kwa miezi 6 au mara moja kwa mwaka, ili kwa nia ambao nakubali maandishi yao pia na uandishi wao, na mwingine ni mmoja kati ya watu ambao Mwana FA pia ni mmoja kati ya top 3 wangu ambao best rappers of all the time. Kwa ukimwona best rapper anamkubali rapper mwingine, ya kwangu ni heshima kubwa sana, na big up kwa Mwana FA kwa sababu tumetoka mbali, na ni mmoja kati ya vijana wangu ambao baadaye walikuja kunionyesha maajabu sana, na wenyewe wakaja kuongezea kitu katika vile vitu ambavyo nilikuwa nafanya mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa Fid Q pia naye alisema mimi ni best rapper wake. Kwa na watu wanaweza kuwa mashahidi kwamba watu wakali wanamkubali mtu mkali zaidi. Kwa hiyo real is recognize real inakuja kukamilika hapo na vitu vingine kama hivyo.
Real recognize real. Yeah.
Yeah.
Heshima unaendelea kuichukua au wanakupa au bado unaichukua kwa nguvu?
Naona sasa hivi vijana wameamua kulegeza na kutoa maua wenyewe. Hata Nikki Mbishi naona sasa hivi anatoa heshima zake kwangu, kwa hiyo ni mmoja kati ya marapa ambao nawakubali pia. Kwa hiyo Fid Q, Mwana FA ni Nikki Mbishi nimeshawasikia wenyewe wakisema kwamba mimi ni best rapper wao.
Si ndio?
Hata Dizasta Vina pia nishamsikia kwamba akisema kwamba mimi ni mmoja kati ya watu waliomuonesha njia, lakini ukweli ni kwamba mmoja kati ya marapa wakali kabisa ambao wamewahi kutokea Tanzania, Dizasta Vina, nampa heshima yake kubwa sana.
For sure.
Alright.
Yeah.
Project soon ya wewe.
Wa kizazi hiki ili walau watie nguvu wao kama wao ya kufanya bora zaidi na kuto kukuangusha, kwa sababu wewe pia umekuwa ukitajwa na baadhi ya rappers wenzako huko kwamba wewe ni moja kati ya rappers wao bora kabisa kuwahi kutokea.
Kwa sasa watu wengi sana wanafanya vizuri na lakini kwa uchache niweze kuwataja. Sasa mimi wasanii ambao naweza kuwataja kwenu nyinyi wanaweza kawa ni wakongwe, lakini kwangu mimi naona kama
Ni wapya. New generation, yeah.
ni bado ni wapya. Yeah. Kwa mtu kama Fid Q, Nikki Mbishi, ya P Mawenge, Dizasta Vina, naona Young Lunya naye pia anafika hapo kwenye level hiyo, na One the Incredible, of course kikosi kazi wengi yani na wakubali Mo Songa na watu wengine kama hao.
Yeah. Wanafanya.
Ya, kwa hiyo hao ni watu ambao kwa kweli wameshikilia bomba sana. Mheshimiwa Mwana FA pia, ingawa yeye ninyi mnamuona kama dingi, lakini mimi kwangu kama ni kijana ambaye anafanya vizuri na vitu vingine kama hivyo.
Alright.
Ya AY pia, lakini kwa haraka haraka ni hao ambao naona wanaweza kuwa
Kwa generation yetu ukiangalia haraka haraka waliowataja ambao tunaweza tukasema kidogo tunaenda naye hivi Lunya.
Mbuzi eh. Uzuri pia inajithibitisha kwa sababu ndo amechukua tuzo ya msanii bora wa hip hop mfululizo mara kadhaa hapa kati kupitia TMA.
TMA.
yeah.
Chochote ambacho unaweza kwa
Kunajua kuna star, kuna superstar, kuna mega star, kuna super duper star, umeelewa? Kwa sisi tushavuka hizo level, lakini huwezi kuacha kushindanishwa na hawa vijana kwa sababu ndio game yenyewe inapochangamkia hapo na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nipo tayari kuendelea kupambana nao. Vijana wameshika mapanga, lakini na mimi lazima nishike panga.
Vita itakuwa ni kali.
Safi.
Vita lazima.
Bana, thanks for your time brother.
Yeah.
Anything unaweza kuzungumza sasa hivi na mashabiki zako ambao wanakusikiliza hapa sasa hivi, wengi wao wamefurahi sana YouTube pale napitia, naona watu wanashusha sana comment.
J tunakuzimia ziko hivi.
Si ndio?
Bana, mimi nawashukuru sana Watanzania kwa kupambana kwa ajili ya afya yangu, na Mungu amesikia kilio chao kwa sababu wengi walikuwa wakiniombea na wengi wamenichangia. Ya, kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania, nashukuru serikali pia kwa kuingilia kati matibabu yangu na vitu vingine, lakini viongozi mbalimbali kina Mbowe, kina Mheshimiwa Waziri Mkuu, kina Mheshimiwa Tulia na watu wengine ambao waliweza kuchangia na makamu wa rais pia. Ya, lakini kitu kikubwa ni kwamba niwakumbushe tu kwamba maisha hayana guarantee. Kwa hiyo tuendelee kusaidiana, tuendelee kuwasaidia watu wenye uhitaji, na Professor Jay Foundation ipo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kwa watu waiangalie sana Professor Jay Foundation kwa sababu inasaidia wagonjwa wa magonjwa ambayo hayaambukizi kama figo, kama maini, kama figo, kama maini, kama sukari. Nimemshirikiza King Kiba.
King Kiba.
Kwa watu waendelee kuisubscribe na kuisikiliza kwa sababu pia imemwongelea mtoto wa kike, na juzi ilikuwa ni siku ya mtoto wa kike duniani. Kwa hiyo message iliyo muhimu ni kwamba tusiwanyanyapae watoto ambao sio wa kwetu. Ya, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa hiyo tuendelee kuwatunza watoto wa kike kwa sababu baadaye huwezi kujua wanaweza kutokea kina Mama Samia wengine, kwa sababu mtoto wa kike ni kioo.
For sure.